Katoliki Moshi, Shule ya Sekondari Sangiti. Risala kwa wahitimu wa kidato cha nne kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 33 ya kidato cha nne mwaka 2024, leo tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Baba Padri, waheshimiwa masista, mwenyekiti wa bodi ya shule, mkuu wa shule, wajumbe wa bodi, mzazi rasmi, mwenyekiti wa kijiji Kilima Boro, walimu na wafanyakazi wasio walimu, wanafunzi wenzetu, wageni wote waalikwa, tunawasalimu wote kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wa rehema, kwa kutujalia uhai na afya njema hata kutuwezesha kuiona siku hii njema ambayo itabaki kuwa siku ya kihistoria katika maisha yetu ya kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kutenga muda wako adimu na adhimu kuungana nasi na kukubali kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii yetu ya kidato cha nne ambayo sisi kwetu leo ni siku isiyo kifani. Tunajiona ni wenye bahati sana. Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, tulioko mbele yako ni wanafunzi wa kidato cha nne shule ya sekondari Sangiti tunaohitimu leo tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Tulianza kidato cha kwanza mwezi Januari 2021 tukiwa wanafunzi 87. Tunaohitimu leo tarehe ni wanafunzi 86, wakiwemo wasichana 84 na wavulana wawili, tukiwa wenye afya njema kama tunavyoonekana mbele yako. Mwenzetu hakuweza kuendelea na masomo kutokana na sababu za kiafya na kimazingira. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu na michepuo ya sayansi, kilimo na sanaa kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, na pia ina tahasusi 4 kwa kidato cha tano na cha sita ambazo ni HKL, HGK, HGL na HGE. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kama taasisi imekuwa na mafanikio na changamoto kama ifuatavyo. 1. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, katika taaluma tumefanikiwa kufanya mitihani ya mara kwa mara ambayo imetusaidia kuinua taaluma yetu, na tunao ujasiri wa kusimama mbele yako na kusema tuko tayari kuukabili vilivyo mtihani wetu wa kumaliza elimu ya sekondari ya chini. Shule yetu imefanikiwa kuongeza vitabu vya Taasisi ya Elimu Tanzania TETI ambavyo vimetujengea katika mfumo wa competence based, yaani kujikita katika umahiri. Tumeweza kushiriki midahalo ya kitaaluma ndani na nje ya shule ambayo imechangia ongezeko la ufaulu wetu. Tumeshiriki safari za masomo Arusha National Park na Amboni Caves Tanga ambazo zimetuongezea uelewa mpana katika masomo ya kihistoria, jiografia na kilimo. Uwepo wa kompyuta na projekta ya kisasa na intaneti vimetusaidia kupata uelewa mpana katika masomo na kutujengea uwezo wa kukidhi mahitaji ya ulimwengu wa kidijitali. Tumefanikiwa kukuza miti kupitia klabu ya Soma na Mti ambapo leo tunajivunia mazingira mazuri yenye hali ya hewa nzuri. 2. Imani na maadili. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kupata huduma za kiroho kama vile somo la dini kila mmoja kwa kadiri ya imani yake, misa za kila siku, semina mbalimbali ambazo zimekuza na zimeimarisha imani zetu na uhusiano wetu na Mungu. Shule pia imetupatia huduma ya ushauri nasaha na malezi ambapo kila mwezi tunaongea na mlezi wetu kuhusu maisha yetu na maadili kiujumla. Kwa kweli huduma hii imetusaidia kujitambua na kutujengea uwezo wa kuwajibika katika familia, jamii na taifa. 3. Afya. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imetupatia huduma ya bima ya afya ambayo wazazi wetu Huchangia fedha kidogo na tunapopata changamoto za kiafya tunatibiwa bila shida wala ubaguzi. Pia shule inatupatia lishe bora na nzuri pamoja na mlo wa kawaida kwa wanafunzi wa Tanzania. Shule imeboresha mlo kwa kutupatia uji wa maziwa, mayai, mboga na matunda ambayo vimetuimarisha kiafya kama unavyotuona tulivyo na afya njema. 4, elimu ya kujitegemea. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inayo miradi kadhaa ambayo imetusaidia kupata elimu ya kujitegemea tutokapo Sangiti, kwani tunashirikishwa katika utunzaji wa bustani za mboga na matunda pamoja na kilimo cha mahindi na mihogo, kuhudumia kuku na sungura, utunzaji wa miti ya matunda na kivuli. Shughuli hizi zote zimetusaidia kuwa wabunifu na tuwapo nyumbani tutaweza kuwasaidia wazazi na walezi wetu katika shughuli za kuinua uchumi wa familia zetu. 5, kimichezo. Tumefanikiwa kushiriki michezo ndani na nje ya shule, mchaka mchaka mara 3 kwa wiki na maonesho ya ubunifu. Usione hivi, ila miongoni mwetu wapo wasakata kabumbu mahiri, bila kusahau golikipa wa kutegemewa na timu ya shule anatoka kidato cha 4. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule inakabiliwa na changamoto zifuatazo. 1, ukosefu wa bweni kwa wanafunzi wa kiume. Ndugu mgeni rasmi, shule imefanikiwa kujenga bweni la wasichana lenye kukidhi mahitaji yote ya kimalazi, ila tunaona wanafunzi wa kiume wanalala katika mazingira duni sana. Tunakuomba sana ndugu mgeni rasmi, watoto wa kiume, boy child, naye apate malazi bora. 2, uzio wa shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inao uzio lakini haujazunguka shule nzima ili kuthibitisha usalama wetu na mali za shule. 3, miundombinu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ni safi na inapendeza sana, ila wakati wa mvua tuna changamoto kubwa ya matope ambayo yanachafua sana tiles na maliwatoni na corridors. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa shule, walimu na watumishi wote wa Jumuiya ya Sangiti kwa kutupokea, kutulea na kutusaidia kitaaluma, kiafya, kinidhamu na kimaadili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumekuwa tulivyo leo kwa sababu ya majitoleo yenu na hatuwezi kuwalipa ila Mungu. Pia tunawashukuru walezi wetu wa kiroho, mapadre wa parokia Mtakatifu Anna Kirima, mchungaji na shehe. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya pekee tunapenda kuwashukuru masista wa shirika la Assumption kwa majitoleo yao katika malazi wetu. Hakika mbegu ya imani na malezi bora mlioiotesha kwetu itazaa matunda ya kudumu daima. Tutawakumbuka na kuwaenzi kwa maisha yetu bora. Mama Maria Eugenia, kwa msaada wa Mungu Mwenyezi, awasaidie muendelee kuwasaidia vijana wengine zaidi. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru wazazi na walezi wetu kwa kutuleta Sangiti na kutulipia ada na mahitaji mengine kwa muda wote tuliokuwa hapa shuleni. Asanteni sana. Mungu atawalipa kwa matokeo mazuri tutakayoyapata. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru wanafunzi wenzetu kwa kushirikiana nasi vizuri katika safari hii ya elimu hapa Sangiti. Tumeishi kama kaka na dada katika familia moja yenye upendo na kuthaminiana. Hakika tutawakumbuka daima. Asanteni sana. Wosia. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwakumbusha wanafunzi wenzetu wanaobaki wazingatie yale yote wanaoelekezwa kama kusoma kwa bidii. Mithali 4:13 nayo inasema, umkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Umshike, maana yeye ni uzima wako. Mzingatie nidhamu na kufuata sheria za shule. Mtunze vyema mazingira ya shule yetu na kuzingatia hayo yote yatawarahisishia njia yenu ya kutimiza ndoto zenu na kuwa na kesho iliyotukuka. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunaomba msamaha kwa uongozi wa shule, walimu, wafanyakazi wasio walimu, wazazi na walezi wetu na wanafunzi wetu pale tulipoenda kinyume na matarajio yenu, kwani watu wakiishi pamoja tofauti lazima ziwepo. Tunatumaini mtapokea msamaha wetu. Nasi kwa moyo thabiti wenye upendo mkuu tumewasamehe pale mlipotukwaza, na Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru tena kwa kufika kwenye mahafali yetu, kwani tunatambua kuwa una majukumu mengi ya kijamii na ya kwako binafsi, lakini umeacha yote na kuwa nasi hapa leo. Tunamwomba Mungu akuzidishie mara mia pale ulipojitoa kwa ajili yetu, na tunakutakia safari njema urudipo kwenye majukumu yako, na Mungu asikupungukie kwa lolote. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2024 na kusoma kwenu na Clara Telesfori Masai.
Pamoja na Elias Arbogast John.
Asanteni kwa kutusikiliza. Tunaomba kuwasilisha.
Jamani, vigelegele kwa watoto wetu wa kidato cha 4. Mata Studio.
Naam, basi kidato cha